Pasi kubisha hodi, lakini ulinikaribisha na tabasamu. Mungu akubariki. Aha, wajua ya kwamba siku moja nikapenda dada fulani, na cha kushangaza dada huyu alikuwa binti ya mfalme. Kwa hivyo nilikuwa sana nataka kumuoa, lakini sema ni kibahati mbaya ama kibahati nzuri. Wanaume wengi sana, vijana wengi sana walikuwa wamejikakamua na walikuwa wamempenda binti huyu na walikuwa wanataka wamuoe binti huyu. Kwa hivyo mimi pia nilikuwa mmoja wao binti wa vijana hao waliotaka kumuoa binti wa mfalme. Kwa hivyo mfalme alitoa amri kwa sababu tulikuwepo wengi, akasema ya kwamba atakayetaka kumuoa binti yangu sharti afuate masharti ambayo nitayapeana. Kwa hivyo mfalme akatupeleka kwenye mto fulani, akatuambia, msichana wangu ndio ile ng'ambo ile, na nataka atakayevuka huu mto, atakayeogelea kwenye mamba hao wengi kwenye mto huo na kuweza kufika huko ndiye atakayemuoa binti yangu. Kwa hivyo mimi nilikuwa hapo na wanaume wenzangu tukijaribu kuulizana nani ataingia kwenye mto huu wenye mamba wengi na mto ambao ni mkubwa. Wengine hawakuwa wanajua kuogelea, lakini wote walikuwa wanamtaka binti huyu. Basi kibahati nzuri ama kibahati mbaya, mtu mmoja akanisukuma kwenye mto huu. Nikajikaza. Nilikuwa nalalamika sana, nani huyu ambaye alinisukuma, lakini nilijaribu kujikaza kuogelea kwenye mto, kuogelea, kuwahepa mamba, kuwahepa mamba, kuwahepa mamba, ili niweze ku. Lengo langu hata sasa hapo halikuwa kumfikiria binti huyu, ilikuwa jinsi ambavyo nitakavyojiokoa kutoka kwenye mto huo. Na nilipofika tu huko, binti huyu alikuwa tayari kunipokelea, lakini nilikuwa na hasira sana, nikamuuliza nani aliyenisukuma? Hilo ndilo jambo la kwanza nilouliza. Kwa hivyo mtazamaji, ni kitu gani nataka nikufunze jioni ya leo? Ya kwamba katika maisha yako unahitaji mtu akaweze kukusukuma. Unahitaji Mwenyezi Mungu akaweze kukusukuma. Jihusishe na marafiki ambao watakusukuma ufikie lengo lako. Usiwe mwoga kukimbiza lengo lako. Usiwe mwoga kukimbiza ndoto yako. Unahitaji watu wakusukume. Ikiwa una kipawa fulani, unahitaji watu wakusukume. Ikiwa una lengo fulani la kutimiza maishani, unahitaji watu wakusukume. Kwa hivyo, jihusishe na marafiki ambao wataweza kukusukuma hata wakati wa hatari, wataweza kukusukuma.